Mr. Kileleni here. Nimekuwa nikihubiri kuhusiana na njia 100 za kutengeneza bilioni 1, na katika mahubiri yangu na katika mafundisho yangu naelezea watu hiki kitabu bora kabisa cha uwekezaji. Hiki kitabu ni bora kabisa cha uwekezaji. Hiki kitabu kina kurasa 1400, 1400 na kimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Kitakuelezea kuhusiana na uwekezaji wa aina zaidi ya 100. Humu uwekezaji upo aina zaidi ya 100, njia zaidi ya 100 za uwekezaji. Katika njia hizo 100 kuna njia moja nimekuwa nikizungumza sana, inaitwa franchise. Ukitaka kujua sana angalia kwenye comment pamoja na nani za video zangu ninazoelezea kuhusiana na hiyo njia. Hiyo njia bwana imewatajirisha watu wengi sana, lakini mtu pekee mmojawapo ambaye haijamtajirisha na yeye amefanya mapinduzi makubwa hapa Tanzania anaitwa Kalito Samaki, Kalito Samaki. Na nimekuwa nikizungumza muda mrefu kuhusiana na hiki kitu, makosa ambayo ameyafanya, namwambia anatakiwa aweze kubadilika na aweze kubadilisha makosa yake. Kwa kifupi ni kwamba franchise ni ile hali ya kuweza mtu kama una brand yako, brand name yako, and then kuna watu wengine wanakuja kutumia jina lako kwa ajili ya kufanya biashara zao, ambao wewe unapata hela kwa njia mbili. Nishaelezea hivyo vitu vyote, lakini uzuri sasa leo hii Mr. Kalito ameweka video yake inaonyesha kuna sehemu ambayo ipo Dodoma, sijajua ni nani gani, analalamika kuhusiana na timu yake haijafanya kazi nzuri, watu wanafungua branches kwa kutumia brand name yake, lakini yeye hawezi kupata chochote. Kitu kikubwa nilichomshauri, nahisi ameshaisikia ile video yangu na vile vitu vyangu, lakini anachotakiwa afanye hivi. Guys, hiki kitabu kina njia zaidi ya 100. Ina njia zaidi ya 100. Ni kitabu kizuri sana. Ukikinunua hiki na ukiwa nacho kitabadilisha maisha yako, kitabadilisha maisha yako completely. I promise you. Jaribu kupata leo uweze kuelewa. Ngoja tumsikilize Kalito malalamiko yake na njia gani ambayo nimempa na suluhisho gani anatakiwa afanye.
Halo, tuko Dodoma hapa. Hii message kwa management yangu ya samaki samaki. Umefungua Dodoma alafu mjaniambia. Na case nikifika nitawafukuza wote. Mtafunguaje sehemu alafu mniambie? Na case subiri nirudi, narudi da sasa hivi.
Kwa nahisi watu wote tumeona kitu gani ambacho kipo, njia zote, vitu vyote nimeelezea humu. Huyu jamaa amefanikiwa sana na story yake ipo, of course ipo kwenye hiki kitabu, ipo kwenye sura ya franchise, mtaenda kuisoma. Nimeandika mafanikio yake na kila kitu ambacho alichopitia, changamoto alizopitia mpaka kufikia hapo. Na kuna story nyingine zipo zitakuja kati ya yeye na Mwisho Mwampamba. Wao majamani marafiki sana, walihaswa kutokea huko chini, lakini nitakuja kuielezea siku nyingine. Okay guys, have a nice day. Karibu Mr. Kileleni signing out.